Haraka kwa Wali Bwali, anyunyiza pasi moja juu juu, tena nafasi nyingine kwa Simba, lakini anacheza vizuri sana Hans. Wow! Indirect free kick, pasi ya kurejesha kutoka kwenye miguu ya Hassan Jafar Kibailo, ameinyaka mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, na linapigwa pigo ambalo si la moja kwa moja, ni back pass ile ametafsiri mwamuzi Ali Mnyupe. Juma Mgunda amesimama, hakuna kiti kinachokalika. Abubakar Abbas Ibrahim anapanga ukuta, mlinda mlango akiwasisitiza vipi wakae, ni lazima uguswe na watu wawili ndipo uingie kambani na kuhesabika kuwa ni goli. Bocco! Papa John Raphael Bocco! Inakuhitaji kuwa na roho ya kikatili ama kigaidi au kibedui kuchukua damu ya mgonjwa aliyoko ICU, na ndicho anafanya John Raphael Bocco katika hali ambayo walinzi wa Coastal hawakujua nini kinafanyika. John Raphael Bocco anaandika bao la 15 katika VPL. Sikio la kufa alisikii mseto wala paracetamol. Bao la kwanza wakiandika Simba, akifurahi Didier Gomes. John Raphael Bocco uliguswa kidogo tu na Clatous Chama, lengo ni kuguswa na watu wawili, indirect free kick, na ukaguswa na watu wawili kabla ya kujaa kambani kweli, na aliyogusa wa pili ni John Raphael Bocco, vinara na mabingwa watetezi wa VPL. David Kameta amewekewa Chris Kope Mutshimba Mugalu na mfinya Kope, bao la pili, Chris Kope Mutshimba Mugalu anakata kabisa mrija wa chakula kwa mgonjwa mahututi. Mashabiki wa Simba wamenyanyuka vitini. Simba Sports Club katika moto na ubora wao. Pasi ya David Kameta Duchu imemkuta katika nafasi nzuri. Chris Kope Mutshimba Mugalu akamwambia Abubakar Abbas, lala hapa, na akautafutia sehemu ya kukaa mpira ule katika neti. Nyoka hafunikwi kwa tenga. Coastal Union licha ya hali mbaya waliokuwa nayo, lakini bado si kigezo cha kudhibiti moto wa Simba waliokuwa nao katika kusaka ubingwa wa VPL. Bao la 13 kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. They are on fire. Simba Sports Club wanao Simba sasa. Chama Clatous kwa Chris Mugalu, inawekwa pembeni kwa RB Maestro, left foot magician Bwalya. John Bocco anawacha, anawekewa tena John Raphael Bocco, offside. Inawabidi wacheke sasa. John Raphael Bocco leo hii ni mchezaji aliyehukumiwa kwa offside mara nyingi zaidi, lakini usistaajabu kwamba ni mchezaji ambaye amehukumiwa kwenye offside ambazo si offside mara nyingi zaidi. Katika tamaji, Rasto Edward Nyoni anakwenda kuwaka mbele ya mwamuzi msaidizi nambari 1 Jafet Kasililwa. Moja kati ya vya kuduaza na vya kushangaza ni hii offside ambayo amehukumiwa John Raphael Bocco. Aliondoka Pascal Kitenge Kadiamba